Yeah. Sukari hapa, sio? Haya, Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwanza kabisa namshukuru Mungu kwa neema ya kuja hapa. Na sio tu kuja, ni kuja na ndege. Nimshukuru baba wa nyumba hii na mama pamoja na viongozi wote wa kanisa, wapiga vyombo, vijana, kila mtu nimshukuru, na wewe ambaye upo hapa. Haleluya. Sasa tumetoka kufundishwa vitu vya maana kabisa hapa, namna ya saving. Naomba mtoe hii kitu madhabahuni, hii 10,000 hii. Ala, unaiangalia unaona kama somo ndo limefika wakati wake. Sasa yani leo ukiangalia tangu tumeanza kuanzia Pastor Fred anafundisha mpaka flow nzima mpaka sasa hivi ni kama wote Mungu aliwaambia kwa pamoja, si ndio? Vyote vinaendana tu, sawa. Lakini sasa kwa Pastor Fred pale kuna vitu nitavirejea ambavyo ni kama alikuwa anazungumza na mimi. Lakini tuje kwenye hii paneli hapa ya uhuru wa kifedha. Ni kweli tunahitaji uhuru wa kifedha. Pesa hazikutani, sio tu hazikutani, na wauza kitimoto wanajenga karibu na tunapokaa. Alafu bei zinashuka kila siku. Sasa kuna dada hapa alikaa hapa. Jamani, watu wa SUA mupo? Nione mikono ya watu wa SUA. Ya Mungu awabariki sana. Mmoja kati ya vyuo ninavyovipenda sana. Unajua SUA bwana, kama unasoma ya ni ngumu sana kusapu SUA. Yaani kwamba usapu, yani jinsi ya kupanda figiri, maparachichi. Ni moja kati ya vyuo ninavyovipenda sana. Sasa dada hapa ametuelezea, asema muda mchache, nilikuwa natamani tungepata muda tumuulize swali. Kwa sababu anasema alianza biashara ya kuchoma mishikaki. Lakini alivyopata mwanaume, sijui ndio mwanaume alikula mtaji ule, hajautaja hajazitaja tena mishikaki. Sasa ina maana hata mahusiano nayo ni kitu cha kihalifu tu. Kama kilikula mtaji wa dada, maana hajataja tena mishikaki, aliendelea au ikaweje wakahamia kwenye kufungua kampuni. Yote ni katika kujitafuta, si ndio? Na wamezungumza kwa habari ya kwamba unapofanya biashara, mimi nafikiri pia usifanye biashara unayoipenda ili uweze kufanikiwa, kwa sababu kuna kipindi nilifungua biashara ya maziwa. Unajua ukifeli form 4 ukifeli form 4 kila biashara unaona ina hela. Sasa unajua biashara ya maziwa ilivyo, ya kilala yanaganda. Sasa wewe kichwani mwako unasema kwa nini sijenge afya ili kesho nipate nguvu? Kwa hiyo ni ngumu sana ule mtaji kuukuta kesho asubuhi. Ni vyema kama wewe unajua upendi, yani kitu chenyewe ukipendi ndio ukiuze ili usipate tamaa ya kukila. Kwa mfano dada wa mishikaki, unataka uniambie Kilala alikuwa anapasha au akifika nyumbani anachanganyia figiri, anasonga ugali, vitu vinaenda. Na kuna blaza hapa amezungumza jambo la muhimu sana jamani. Tujifunze kusevu ili tusiye tukaanza kuwawenga watoto. Kwa sababu mimi naonaga hata nyumbani, ujue nikienda Mbeya nakuwa na mkwala fulani. Nikiweka simu chaji, sasa simu yangu inavyoita inawaka. Cha. Mama utakuta hii ndio ya shilingi ngapi? Kimwambia 500,000, anavyojifiona utafikia hela zake. Baba, 500,000 yote mbona ziko za 80 zinakaa tu na chaji? Wote huo uchungu wenyewe si walikuwa wasevu. Kwao ni kweli kabisa, tukisevu tunapunguza kujiwenga. Na kuna mama hapa katikati, mama naye ameongea vizuri sana. Na kama mtagundua kwa nini hata Pastor Fred wakati anaombea anazungumzia hii generation kuanzia kwenye elimu tubadilike. Umeona raha ya vyeo walivyotambulisha hapa? Tumetumia dakika 10 anaelezea watu this is a nini owner of the company. Lakini mimi nilivyofika wamenikabidhi tu maiki, mtanijua. Mtanijua mbele ya safari. Kwa hiyo hamna namna utaikimbia shule. Sawa ndugu zangu? Yaani kuna hadhi fulani. Kwa sababu hivi hivi utakuja kupata aibu mbele ya wenzio, utasikia oya. Na wewe unajiona kabisa oya ni mimi, yani usia wewe simama. Na unaonekana hawana kitu kingine cha kusema. Sawa. Na katika mbinu zote walizozitaja hapa, Hakuna sehemu wamezungumzia kubeti jamani. Kwa hiyo watu wa betting wamechezesha waya nyie. Kwa hiyo jamani, kubeti sio option ya kuinvest, mmenielewa? Kwa hiyo vijana, ujue tumefika kipindi tunaamini kubeti ni kutafuta mtaji. Baba mtumishi, kuna siku mtenge maombi kwa ajili ya vijana wanabeti baba. Tena sasa hivi unakuta ni mtu na mwanamke wake wanacheza game la nyoka, avieta ile wanarusha kandege, yani tunahitaji kufunguliwa huko pia. Kwa hiyo kama tumesikiliza vizuri, hakuna shortcut, yani kila kitu ni mipango. Sawa ndugu zangu, kila kitu ni mipango. Mimi amezungumza kwa habari ya kwamba siku utakayofanikiwa ni pale ambapo utaweza kukaa ndani alafu pesa ikawa inaingia, ambayo ni kweli lazima ufanikiwe. Sawa. Sasa kama mimi uwaga, ujue kuna muda nakaa, nilikuwa najitapa sana, nasema yani kazi niliyoipata mimi hata mtu kunichezea ni ngumu. Bwana, siku moja naamka sauti haitoki. Pale ndo nilijua ala, kumbe kila biashara ina maadui. Nimeamka asubuhi. Sasa mimi nikiamkaga, nilivyoijua siri, nikiamkaga kwanza nikisikiliza motivation kwamba unatakiwa ukae kwanza kama dakika 5, usishike simu, uombe. Uombe dakika 5, uitamkie siku nzima ya siku hiyo. Sasa siku hiyo nimeamka kwanza, ilianza yani unakuwa unajua tu leo kuna kitu hakiko sawa. Nikakohoa kikohozi kutoka kama kawaida. Sasa kiache hiki labda wenge, nikatua miguu chini. Naanza baba, nasikia hey. Unajua ubaya wa sauti kukwama ndani ipo kabisa, ila nje ndo haitoki. Sasa nikafikia hapa kuna kitu kimeziba, unajua sisi tunalaga midomo wazi. Hey, sauti haitoki. Ya katika siku ambayo nilimuomba Mungu nilisema, Baba, hiki ulichonipa ndio silaha pekee hapa da. Ni ngumu sana kurudi da ukishapazoea, yani nirudi tena Mbeya, kwa sababu bila sauti da nafanya kazi gani? Sauti ilivyokwama siku ile niliomba maombi. Yaani unajua unaomba maombi hadi unahisi hivi Mungu anayasikia kweli asirini, kwa sababu huyatoi yakatoka. Unaelewa vizuri? Sasa ikabidi nikimbilie kanisani, nikaenda kwa mchungaji nikamwambia mchungaji, wamechezea ofisi. Akasema ofisi? Nikamwambia ofisi baba. Yaani hapo naongea, unajua unaongea, yani unapambana, yani unaona hii sauti na afu nasikia kanatoka chui. Na sauti ikikwama unakuwa na hasira kwa sababu yani mtu anavyokusemesha ni kama anakulazimisha ufanye ambalo liko nje ya uwezo wako. Kwa mchungaji akiuliza unasemeje? Sasa kumuonesha mchungaji kama hujachukia, uso unakuwa unacheka lakini moyoni huko hasira kwamba baba usikii sauti yote hii. Baba wamecheza na ofisi. Akasema labda uende hospitali ukaangalie kuna kitu chochote umekula. Nikasema hata kama kweli wali ni wa kukwamisha sauti. Nashangaa mnasema wali. Yaani Wanyakyusa na wali tuko hivi. Mimi ndo maana nasema somo la leo ni kama lilikuja kwangu. Kwa sababu kuna muda unasema nifanye saving, nitanunua debe litanisukuma siku 30. Lakini ngoja nikwambie wewe, wali una tabia moja ya ajabu sana. Ukiupika, ukiula, ukiwemo ndani, yani kama debe lipo, ukichota. Ukiupika, ukibaki kiporo, kuna nafsi moja inakwambia kwenye ulimwengu wa viporo ulishatoka, pika mwingine. Sasa ngoja niwaambie ujue kwa nini kutunza hela ni kazi. Sasa unaanza kusema hata hivyo viporo hivi ndo vinatoaga kitambi, vijana anavikataza kila siku. Kwa hiyo unasema hebu nipike kabakuli kale kadogo. Ukiupika wali, kuna roho moja inakwambia hivi, umewahi tu kujaribu siku moja wali upate